Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha alhadirun, ndugu mpenzi mtazamaji ambaye imekuwa ni ada yako kutufuatilia kupitia Abu Jadawi Online TV na hasa katika darsa za tafsiri ya ndoto. Bado tukingali katika kufasiri ru'yatul amwat, zile ndoto ambazo zinahusisha wafu. Na leo tutafasiri kumuota mtu aliyetangulia mbele ya haki akiwa katika hali ya furaha au akiwa katika hali ya huzuni au akiwa amekukasirikia. Kwa mfano, yawezekana ikawa umefiwa na baba yako au na mama yako, ukamuota baba yako au mama yako amekukasirikia, ukamuota akiwa hana furaha, ukamuota anakugombeza au anakupiga. Ndoto hizi zina tafsiri yake na zina maana kubwa na zina msaada mkubwa kwa wewe ulio hai. Lakini vile vile tutatoa tafsiri ya kumuota mtawala amekufa. Ndoto hiyo itakuwa inabashiri nini kwa huyo mtawala ambaye umemuota? Muhammad ibn Sirini, mfasiri wa ndoto, bingwa huyu, anasema mautul wali dalilu ala uzlihi, ndoto ya kumuota mtawala amekufa, awe ni raisi au sultani, umemuotea kifo, ni dalili ya kuondolewa kwake katika utawala. Kwa hiyo ukilala ukamuota mtawala amekufa, si kwamba atakufa, bali ndoto hiyo inabashiri atakuja kuondolewa katika utawala wake. Waman raa mayita mata fa'arafahu wa akhbarahu annahu lam yamut, na yoyote atakayelala akaota au akamuota maiti ambaye amekufa siku nyingi, fa'arafahu, kisha akamjua maiti yule, wa akhbarahu, na yule maiti akamwambia, annahu lam yamut, kwamba yeye hajafa, dalla ala salahi hali almayit fil akhirah, ndoto hiyo inabashiri uzuri wa hali ya maiti huko akhera, yuko katika makazi mazuri. Yani umelala ukamuota baba yako au mama yako au mtu mwingine yoyote akakwambia kwamba mimi sijafa, hiyo ni dalili ya uzuri wa hali yake huko akhera, ana maisha mazuri. Na ndoto hii inatafsiriwa na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Tabaraka wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'ani, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'u 'inda rabbihim yurzaqun, musiwadhanie wale waliokufa katika njia ya Allah kuwa ni wafu, hao wako hai mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Kwa hiyo ukimuona mtu anakuambia mimi sijafa, basi jua kwamba huyo ana hali nzuri huko akhera. Wakadhalika law raa ala mayiti tajan au khawatim, na hivyo hivyo lau mtu amelala akamuota maiti amevaa taji au amevaa pete, au raahu qa'idan ala sariri, au akamuota amekaa kwenye kitanda. Umelala ukaota ukimuona maiti amevaa taji au amevaa pete au amekaa kwenye kitanda, hivyo hivyo inajulisha kwamba maiti huyo yuko katika hali nzuri huko akhera. Kwa hiyo ni ndoto nzuri kwa huyo uliyemuotea. Wa in raa ala almayiti thiyabun khudhurun, na ikiwa mtu amelala akamuota maiti amevaa nguo ya kijani, dalla ala anna mautahu kana ala nawi min anwa'i shahada, ndoto hiyo itabashiri ya kwamba kifo chake kilikuwa ni cha aina ya shahada, alikufa katika Uislamu. Kama tadullu mithlu hadha ru'ya ala husni alhali almayit fil akhirah, kama ambavyo ndoto hii inajulisha juu ya uzuri wa hali ya maiti huko akhera. Kwa hiyo ukimuona baba yako au mama yako au mtu mwingine unayemfahamu amevaa nguo ya rangi ya kijani, basi jua amekufa katika iman, amekufa katika hali ya shahada na ana maisha mazuri huko akhera. Wa in raa mayitan dhahikan, na ikiwa mtu amelala Akamuota mtu alokufa siku nyingi, akamuota anacheka, fa innahu maghfurun lahu, hakika maiti huyo kasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liqaulihi ta'ala, na ndoto hii inatafsiriwa na kauli yake Allah tabaraka wa taala iliyomo ndani ya Qur'ani, pale mahala ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wujuhun yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira, nyuso nyingine siku hiyo ya Kiyama zitang'ara zikicheka na kufurahi. Kwa hiyo kumuona maiti anacheka ni dalili ya kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in raa mayita talqa alwajhi, na ikiwa mtu kalala akamuota maiti aliyokufa siku nyingi ana uso wa bashasha, lam yukallimuhu wa lam yamassuhu, lakini hakumsemesha hakumgusa, fa innahu radhin anhu, hakika ndoto hiyo inabashiri kwamba maiti yule yuko radhi na yeye. Ikiwa umemuona baba yako mzazi au mama yako mzazi ana bashasha, basi jua kwamba baba yako au mama yako yuko radhi na wewe, liusuli birrihi ilaihi ba'da mautihi, kwa kile kitendo cha kumfikia wema wako yeye huyo baba yako au mama yako baada ya kifo chake. Labda kuna mambo mazuri unayafanya sasa yamemfikia kule, anaonyesha bashasha. Hivyo basi kupitia ndoto hizi, watu wanaota ndoto hizo wazidishe kheri kuwafanyia wazazi wao. Wa in raa mu'ridha anhu au munazi'an lahu, na endapo mtu amelala akamuona maiti amekasirika au anamgombeza, wakaannahu yadhribu, na wakati mwingine kama vile anampiga, dalla ala annahu irtakaba maasiya, ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo amepandanisha maasi, amefanya maasi. Kwa hiyo mzazi wake ameyaona, hakufurahishwa nayo, anaamua kumuonya ili aachane na hayo maasi. Kwa hiyo kama wewe ni mlevi, mvuta bangi, mzinifu, au unafanya aina yoyote ya maovu, ukalala ukamuona baba yako au mama yako kakasirika, anakugombeza, anakupiga, basi jua wewe umefanya maasi, yamemchukiza mzazi wako, jirekebishe. Ndoto hii inaweza ikawa ni hoja kwako. Waman raa mayitan darabahu, na yeyote atakayelala akaota maiti amempiga, fa innahu yaktadhihi dainan. Kwa kauli nyingine ama kwa fasiri nyingine, yule maiti anamtaka huyo bwana amlipie deni. Wa in raa mayitan ghaniya fawqa ghinahu fi hayatihi, na ikiwa amelala akamuota mtu alokufa siku nyingi ametajirika, tena utajiri alonao ni zaidi ya ule utajiri alokuwa nao katika uhai wake, fahuwa salahu halihi fil akhirah, basi huo ni uzuri wa hali yake huko akhera, basi ana maisha mazuri huko akhera, alitanguliza kheri kwa Allah tabaraka wa taala, basi na Mwenyezi Mungu anamlipa. Kwa nini? Kwa sababu tunaambiwa alhasanatu biashri amthaliha, ukifanya jema moja unalipwa 10 mfano. Kwa hiyo kama ulifanya kheri chache hapa duniani, ukifa Mwenyezi Mungu anaziongeza kwa ushahidi wa hadithi hii alhasanatu biashri amthaliha. Kwa hiyo ukimuona mtu ni tajiri amekufa siku nyingi, lakini umemuota kuwa ni tajiri zaidi ya ule utajiri aliokuwa nao hapo duniani, basi hiyo ni dalili ya uzuri wa hali yake huko akhera, na maisha mazuri. Wa in raa faqira, na ikiwa amelala akamuota kuwa ni maskini, fahuwa faqruhu ila alhasanati, ni kufilisika kwake na mambo mema, hakutanguliza mambo yenye kumtosha huko akhera. Wa in raa kaanna almayita uryana, na ikiwa mtu amelala akamuota maiti kama vile yuko uchi, fahuwa khurujuhu min ad-dunya uryana, ndoto hiyo inabashiri kutoka kwake huyo maiti duniani akiwa hana kitu, aria min alkhairat, ameepukana na mambo ya kheri, hajatanguliza kheri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Waman raa kaanna almayita dhahika wa baka, na yeyote atakayeota kama vile maiti amecheka kisha akalia, kamuota maiti anacheka halafu akaja kulia, dalla ala annahu lam yamut muslima, ndoto hiyo inajulisha kwamba maiti huyo hakufa Muislamu, alikufa akiwa ni muovu. Wakadhalika lau raa anna wajha almayit muswadda, na hivyo hivyo lau mtu amelala akaota uso wa maiti mweusi, yani wewe wamfahamu fulani, lakini umemuota akiwa mweusi, uso wake ukiwa mweusi sana, na hali ya kuwa hakuwa hivyo, basi jua kwamba maiti huyo amekufa katika hali isiyokuwa nzuri, alikuwa ni mtu wa maasi. Liqaulihi taala, na ndoto hiyo inatafsiriwa na tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum, ama wale ambao zitakuwa nyeusi nyuso zao, Wataambiwa nyinyi mulikufuru baada ya Uislamu wenu. Kwa hiyo ndoto hizi za kuwaota wafu wakati mwingine zina maana kubwa sana, lakini unaijuaje maana? Ni kuwaendea wale watu ambao wamejaaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kufahamu vitabu hivi vya fasiri za ndoto, au kuweza kupata taarifa kupitia chaneli yetu Abu Jadawi Online TV. Unapataje taarifa? Ni wewe kuchukua maamuzi ya kusubscribe katika chaneli yetu. Ingia katika akaunti ya YouTube, andika Abu Jadawi Online TV. Ukishaandika itafunguka, nenda kwenye neno subscribe, bonyeza hapo. Alafu itatokea alama ya kengele kulia, ibonyeze. Kila tutakachokuwa tunakirusha basi utakuwa unapata taarifa yake na utajifunza mengi kupitia ndoto. Huu ndio mwanzo, bado tunaendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana, innahu almuwaffiqu lis-sawabi walhadi ila sabili rashadi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.